Course, mtazamaji wa Bona TV 1 na 2, tumekutana naye mwananchi wa kawaida Casto Dickson, Komando Kipenzi kwenye Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic. Ni aje bro?
Shwari, niambie.
Kama ka. Bana, mkumbushe mtazamaji ambaye anatuangalia kwamba leo tulikutana hapa kwa ajili ya kufanya nini?
Kikubwa ni kutambulishwa rasmi kama balozi wa kampuni ya Get a Ride Tanzania Carpooling, ambayo ni asili yake ni Ujerumani, lakini kwa Afrika ndo kampuni ambayo yani kwa mara ya kwanza kwa Afrika Tanzania ndo mara ya kwanza. Yani ndo nchi ya kwanza. Ni kampuni ya usafiri kwa maana ya kutoa huduma za safari lift mkoa kwa mkoa. Kwa hiyo wao walitazama wakaona kwamba Casto anafaa kuwa balozi wetu, then today wakaamua kuni introduce rasmi. Yeah.
Na labda huduma hii tumezoea labda kama huduma nyingine ambazo zinafanana na hizi, mtu ana request mwenyewe mmoja na kwenda sehemu. Je, hii ni kwamba itachukua mtu mmoja au mtu anaweza ku request hata watatu wanne na kupelekwa mkoa labda Dodoma, Mwanza na sehemu nyingine?
Kikubwa kwenye app yetu ya Get a Ride Tanzania Carpooling ni wewe una gari lako binafsi, una safari yako, unaenda labda unaenda Dodoma. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kujisajili kwenye app yetu ya Get a Ride, alafu ukiwa una safari yako unaweka mle kwamba nina safari naelekea Dodoma. Kwa hiyo ina maana mtu mwingine sasa ambaye ni msafiri ambaye ana app ya Get a Ride Tanzania anaona notification kwamba kuna mtu anasafiri kwenda Dodoma na mimi nina shida hiyo. Kwa hiyo unachokifanya ni kufanya communication naye kwa kupitia app yetu ya Get a Ride Tanzania kwenye Instagram na Facebook, alafu kupitia platform mnafanya mawasiliano nyi wenyewe, na yeye dereva ndo anayekuambia kwamba mimi nahitaji unilipe kiasi fulani, ambacho hicho kiasi kinakuwa limited na vijana ambao wako kwenye ofisi yetu ya Get a Ride Tanzania. Kwa hiyo yani ni lift mkoa kwa mkoa in short.
Okay. Tukiachana na Get a Ride, Komando Kipenzi. Kwa nyuma ilikuwa design kwamba yani always ni kipenzi, lakini kidogo sasa hivi umebadilika, unakuwa kipenzi unachanganya na trouser. Vipi, huoni kwamba ile brand ya Komando Kipenzi itapotea ama umeamua kuja tofauti?
No, kikubwa ni kwa sababu watu wanajaribu kuangalia sana maisha yangu ya picha zangu za Instagram. Unajua maisha ya Komando Kipenzi sawa, it's a brand, lakini sometimes kuna mazingira ambayo yananilazimu kuvaa suruali na kuna mazingira ambayo ukomando unaondoka. Ukitaka kujua hiyo, unaenda Wizara ya Mambo ya Ndani ndio utaelewa kwamba suruali ina umuhimu gani na kipenzi kina umuhimu gani. Sijaiondoa hiyo brand. Brand bado ipo na niko likizo kwa sasa hivi kwa maana ya kupumzika kwenye swala zima la kipindi ninachokifanya, lakini Januari tunaanza. Kwa hiyo watu wataona Casto anarudi akiwa yuko na brand ipi kwa maana ya muonekano, lakini mavazi ni mavazi. Brand yangu ya Komando Kipenzi bado haiwezi kushuka kwa sababu ina vitu vingi sana imezalisha ambavyo mwakani watu wataviona.
Okay. Sitaki tuingie sana huku, nataka tuongee tu kidogo. Baada ya zogo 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 ambazo zimetokea hivi juzi kati Instagram baina yako wewe na Tunda, labda mmeshafutafutana ni kuiamaliza tu ile kishikaji na maisha mengine yaendelee au bado kila mmoja amechuna?
Mi binafsi kiukweli sijamtafuta na siwezi kumtafuta. Mi ni Mkristo, Roman Catholic typical. Kitu kikitokea kama najua kwenye nafsi yangu sikufanya, na kama naenda kanisani na sali, nasamehe, vitu vinaenda. Ye mwenyewe ndo atakayekutana na majibu ya Mwenyezi Mungu huko mbele. Basi sio sijamtafuta kusema tuyamalize, kwa sababu unamaliza ili iweje? Umeelewa? Vitu vishatokea. Mtu ametaka kutafuta hiyo platform ya kuchafua kwenye social media na nini, kuongea vitu vya ajabu. Kwa nini uanze kufanya argument na huyo mtu wakati una vitu vingi kama hivi vya kutangazwa balozi na nini, ukae unapigizana kelele na utoto? Nafikiri umri wangu umeenda, umefika point ambayo inabidi nifanye vitu vya msingi zaidi, vya kijamii zaidi kuliko kuzingatia vitu ambavyo vinashusha ile thamani yangu ambayo nimeitengeneza kwa muda mrefu.
Of course upo tayari kwenye mahusiano kwa sababu caption aliyoiandika kwamba nakutakia mahusiano mema. Nataka kufahamu yani vitu vitatu ambavyo unavikubali kwa mahusiano yako sasa.
Nisingependa sana kuwa wazi kwenye swala la mahusiano yangu sasa hivi. Kiukweli nisiwe muongo na nisitake kuzungumzia sana, kwa sababu inawezekana relationship zangu zilizopita nilikuwa muongeaji sana, alafu ule uongeaji wangu ndio uliokuja kuniponza mbeleni, kwamba unapotoa sifa za mtu ulioko naye kwenye mahusiano means kuna mtu anaweza yani kuna watu tu, kwa mfano kama mimi nimesoma sociology pia, kwa mtu anajua tu weakness ya kumwingia huyu mtu kwa huyu jamaa ni hii, umeelewa? Kwa hiyo ningependa tu zaidi sasa hivi nitendee haki koromeo langu, niwe tu mdogo, watu wataona vitu vinavyoenda basi.
Yeah.
It means kutokana na hivi umejifunza kuficha mahusiano yako, kwamba vitu vyako vyote vya mahusiano vitakuwa private mpaka labda tuje kushtukia tuko bana ndoa kwa Casto.
Nimekuwa baada ya mahusiano yaliyopita nyuma, nimekuwa mtu wa kuwa naficha sana winning situation zangu. Winning situation zangu, vitu vyangu vingi, ndio maana ni bora mtu akaniona tu picha zangu nimepiga niko home au niko ofisini, unajua zile, lakini mtu asijue kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki mpaka vinavyokuwa official. Yani kama hivi kwa balozi wa Get It Right Tanzania, watu wanajua official, lakini hivyo vitu vingine bora tuendelee kuishi private. Nafikiri na ukubwa nao na kukua na kujifunza ulipoteleza na ulipoamka ukajikunguta mavumbi ukasema you have to move. Kwa hiyo respect inakuwepo pale ambapo watu wanatakiwa vitu vyako yani wavijue kwa kazi sana. Yeah.
Tunamalizia la mwisho, nataka uongee kitu ama uambie kitu wale watu ambao wanaongea kwamba Casto amepata umaarufu kupitia Tunda, Casto sijui alitaka kiki kupitia Tunda, sijui Casto hivi Casto hivi. Ongea kitu kimoja.
Unajua ulimi ni kitu cha kuchunga sana. Nawaambiaga watu siku zote, ulimi ni kitu cha kuchunga kwa sababu unachokiongea leo huwezi kujua kitakuja kupasuka siku gani. Mimi siwezi kusema yeye ndo amenipa maarufu kwa sababu mimi nimeanza kutangaza 10 years back. Nimeanza kujulikana, wewe umeanza kunijua mimi kabla yake yeye. Kwa hiyo ni maneno ya utoto tu ambayo saa zingine mtu ameteza, ndio maana unasamehe. Umeelewa? Hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kuongea anachotaka as long as hajavunja sheria ya nchi, it's not a problem. Mimi siwezi kuendelea kumuongelea yeye kama anasema kwamba yeye ndo amenipa mimi kiki. Kiki gani? What kind of kiki? Hiyo kiki inaongeza nini bank? Sio kama umeelewa? Yeah. Kwa hiyo watu wangapi wanasema hivyo? Hata wapo mastaa kubwa tu wakidate na mtu kwa sababu ya upumbavu wake anaofanya mtaani anahisi kwamba anakuongezea wewe followers, kitu ambacho sio kizuri. Cha msingi tutumie jasho letu kuongeza followers, kuongeza umaarufu na kila kitu ambacho tuko nacho kwenye maisha tunaoishi bila kumsumbua mtu yoyote.
Mimi nikushukuru kwa time bro. Alikuwa ni Casto Dickson, mwananchi wa kawaida, Komando Kipenzi, amesanuka vitu vingi pia kuhusiana na ubalozi ambao ameupata wa sasa kuhusiana na usafiri. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.